Leo mgeni wetu wa heshima alikuwa party leader wetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mmeona tumekawia, ingefaa tuanze saa 5 kamili, lakini tumengoja tukangoja hadi tunaona inafika saa 10, tukasema tuje na tuwaambie kwa nini hajakuja. Mheshimiwa party leader leo vile aliamka asubuhi, William Ruto, rais wa Jamhuri ya Kenya, akasikia kwamba Mheshimiwa Rigathi Gachagua anakuja Kisa East, akaamurisha kwamba asijaribu kutoka Nairobi. Na Mheshimiwa Rigathi Gachagua alikuwa amelipia ndege yake chopa ya kukuja hapa. Wakaenda wakatisha yule mwenye hiyo chopa, kampuni ya hiyo chopa, wakasema watainyima biashara ya serikali. Hiyo chopa ikakataa kubeba Rigathi. Akaenda akalipia chopa ingine. Chopa ikasema kwamba iko na shida kidogo. Wakamwambia kama unataka kuenda basi tuingie, lakini tumekuambia iko na shi. Wakasema, tukamwambia waregeshe basi pesa zile ambazo Mheshimiwa Rigathi alikuwa amelipa. Wakasema wataregesha next week on Tuesday. Mheshimiwa Rigathi akaamua kuenda kuchukua fixed wing, ile ndege ambayo sasa ina fly, inakuja inatua hapa Kisumu, alafu tumchukue na gari tumlete hapa. Wakasema kwamba flight traffic huko Kisumu ati kuna matanga mingi huko, so ndege mingi zinaenda huko, so hiyo yetu haiwezi fika. Tukangoja, tukasema sababu airport ya Kisumu mumesema iko na traffic mingi, basi kuna airstrip ya Matulo pale Webuye. Wakakubali, tukachukua magari zetu tukakimbia Webuye. Tumeenda tukakaa Webuye, tukafika huko kasema hiyo airstrip imefungwa mpaka mwaka ujao. Wakasema haiwezekani.